Kumwambia Mungu wewe ni mtakatifu. Endelea kumwambia Mungu wewe mtakatifu peke yako, ambaye mtakatifu milele yote. Endelea kumwambia moyo wako, mwambie Mungu wewe ni mtakatifu.
Yote. Hakuna kama wewe. Mwambie tena Baba, uko juu ya yote. Wewe uliye juu ya yote. Wewe uliye juu ya yote. Wewe ni Mungu. Wewe uliye juu ya yote. Hata kama ni magonjwa, ni shida, uko juu ya yote. Yeah. Uko juu ya yote. Mungu yuko juu ya yote. Endelea kumwambia Bwana, wewe uko juu ya yote. Yeah. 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 Asante Yesu. Asante Yesu uliye juu. Asante Bwana wa Bwana. Asante Mungu uliye mkuu. Jina lako lihimidiwe. Jina lako litukuzwe. Uweza wako wapita maelezo. Uweza wako unapita maelezo. Pite maelezo Bwana. Uweza wako unapita maelezo. Uweza wako unapita maelezo. Wewe ni Mungu peke yako. Yeah. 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 Yes. Inua mikono yako mwambie Mungu, nenda nami kwenye kila kitu. Huu ni utabiri wako. Mwambie Mungu, nenda nami kwenye kila jambo. Mwambie Mungu, nenda nami. Mwambie tu, paza sauti, mwambie Mungu, nenda nami kwenye kila kitu. Tamka maneno, mwambie Mungu, nenda nami kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye kila kitu ulicho nacho unachokifanya. Mwambie Mungu, nenda nami, nenda nami, nenda nami. Tamka haya maneno. Mwambie Mungu, nenda nami kwenye kila kitu ambacho unaenda kukifanya. Iwe biashara, kazi, biashara, shamba, kila kitu ambacho unaenda kukifanya. Tamka, mwambie Mungu, nenda nami. Endelea kumwambia Mungu. Endelea kumwambia Mungu, nenda nami. Mwambie Mungu, nenda nami kwa kila jambo ambalo naenda kulifanya. Haramasa. Rikadaramasa. Rikadaramasa. Jiachie kwa Bwana. Mungu anafanya jambo. Mungu anafanya jambo. Pale unapofanya kazi, hata kama adui amepachezea kwa namna gani, mwambie Mungu, nenda nami mpaka Bwana kwenye biashara zangu. Hata kama biashara imegoma kuuzika, mwambie Bwana, nenda nami. Haramasa. Oh. Yeah. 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 Yes, mwambie Mungu. Mwambie Mungu, nenda nami kwenye kazi yangu, nenda nami kwenye biashara yangu, nenda nami kwenye biashara, kwenye shamba langu. Yeah. Yes. Yeah. Yeah. Hata kama kuna mgonjwa nyumbani, nenda kwa Mungu kwa imani, nyosha mkono juu yake. Yeah. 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 Yeah.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike, nishike Baba, nishike mkono. Mwambie tena Baba, nishike mkono Baba, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike Baba, nishike mkono, Baba, Baba, nishike mkono, Baba, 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 nishike mkono, nishike mkono, tembea nami Bwana, tembea, tembea nami. Mwambie Mungu atembee nawe popote uendapo. Tembea nami Bwana, tembea, tembea nami, nami Bwana, tembea nami, tembea nami, tembea, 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 tena Baba, tembea, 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 tembea. Tena Baba, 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 tembea, kwenye biashara zangu zote, tembea nami, kwenye kazi zangu zote Baba, tembea nami. Nasogeza na moyo wangu tena, tembea, tembea, tembea nami Bwana, tembea, tembea nami. E Baba, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea nami Bwana, tembea nami. Nashuka chini kwako tena Baba, tembea nami, tembea nami Bwana, tembea, tembea nami. Jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Pokea sifa, enzi, utukufu na mamlaka. Asante Bwana mabwana, uweza na maajabu ni vyako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Yeye akijaa, hebu sema akijaa. Akijaa Roho Mtakatifu. Sio tu yuko peke yake. Yeye amejaa Roho Mtakatifu.
Akakaza macho yake
Akakaza macho yake
akitazama mbinguni,
akitazama mbinguni,
akauona utukufu wa Mungu.
akauona utukufu wa Mungu. Hakuwa mbinguni Stefano. Stefano amekaza macho, yuko kwenye ardhi, lakini anakaza macho kutazama. Anakaza macho, anaona mbinguni. Macho yake wakati huo, kwa sababu Roho amejaa ndani yake na Roho Mtakatifu ndiye Mungu. Maana yake yale macho yake yanatiwa nuru, kama Efeso wanavyosema ya kwamba macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, muweze kujua mwito, muweze kujua kusudi. Maana yake yule aliyejaa Roho akitazama anaona ambavyo huwezi kuona, anaona mambo ya mbinguni wakati wewe huwezi kuyaona. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna wakati watu wa Mungu tunakaa hata hatuelewi, lakini unaweza ukawa umejawa Roho ukatazama mbinguni ukaona muunganiko wa Mungu, kwa sababu wewe Roho wa Mungu yu ndani yako, na kama yu ndani yako unaona vitu vya mbinguni ukiwa duniani. Ndivyo viwango kama Kristo tunataka kutembea navyo. Tunakwenda mahali mtu anafanya amefanya, hujui chochote, unapata shida, Lakini wewe ungekuwa macho yako yakitazama, unaona waliofanya watu, unaona kabisa, unatazama juu, unaona kinachotokea, lakini unatazama uone chochote kwa sababu hujajazwa, kwa sababu huna mahusiano na Roho Mtakatifu. Watu wengine wanaweza kaja hapa, tumewafunza kuuishwa, kesho anarudi kwenye uzinzi wake, anafikiri ile nguvu inaendelea kuwepo, nguvu inaondoka. Ulishaona ndoa? Kama ushawahi kuona ndoa yenye tundu, ndoa yenye tundu ukiweka maji sio kama haingii, yanaingia, lakini yanachuruzika, yataisha bila kujua. Ndivyo tunavyokuwa tumejazwa Roho Mtakatifu, lakini vile mizami zako inakuwa ni tundu, nguvu inazidi kuchoromoka, inazidi kuchomoka, inachoka, inatoka, inatoka, inaisha. Ndoo yenye tundu ukiweka maji yanashuka taratibu. Wewe unafikiri umefurika na mfuriko utayakuta, ukute maji. Ndivyo ilivyo. Utatoka hapa umejazwa, lakini kama utaendelea na agenda zako hutapata Roho Mtakatifu. Ni wiki tu kiisha, ni mchovu na anaendelea kukaba kama kawaida. Nilienda kwenye mkutano, nilikuwa sikabi, nilikuwa sioti ndoto mbaya tena, nilikuwa sioti nakula nyama za watu usiku. Sasa hivi naota kama kawaida, nakabwa kama kawaida. Ni kwa sababu ya ile tundu hukuziba. Sifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kama utaamua leo ya kwamba ninabadilika, nimepokea badiliko, huyu Roho amenijaza, nitaishi matokeo ya kujazwa, ni miaka mingi utadumu na Roho wa Bwana atakuwa anabubujika ndani yako, na watu watakushangaa. Huku kuimba tunakoimba wanakwaya, tunaimba kwa nguvu ya mazoezi, tukiongezea na Roho Mtakatifu mbingu inafunguka. Nikukutana na mwimbaji kule Uganda, yule jamaa akiimba wakati wa misa amruhusu kabla misa haijaanza, amruhusu kuimba. Kipindi kama cha Pentekoste amruhusu kuimba mpaka misa iishe. Akiimba hii nyimbo za Roho Mtakatifu kabla ya misa, watu wanajaza Roho Mtakatifu kama misa iendelee. Siku moja kulikuwa na kongamano, nikaenda, niko mbali kwenye ile kongamano, ni sijafika kwenye, naona nywele zangu, nafika nywele zangu zimenyoka, kazigara, watu wamelipuka, watu wanatapika, anaimba tu wimbo wa Roho Mtakatifu. Na baadaye, baada ya siku kama mbili, nikajaribu kuuliza kwa nini yule kijana, wakaniambia acha, yule kijana anatembea na Mungu. Kwanza alishawahi kufa akafufuka. Waliambia aliwahi kupata ajali wakafikiria amekufa. Katunga ya kwako bila uwepo uone kama yanadumu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sikia nikwambie ndugu yangu, tukijazwa Roho Mtakatifu kuna vitu vitashuka mbinguni vinakushukia wewe. Na watu watakushangaa tena kwamba ni mwanakwaya yule yule. Alafu kwaya ya Roho Mtakatifu. Hebu soma kwaya ya Roho Mtakatifu. Maana yake, usema maana yake mmiliki wa hiyo kwaya ni Roho Mtakatifu. Sasa hapa kuna matatizo ya problem. Yaani kwaya hiyo mmiliki wake nani? Waulize sasa. Wana taarifa kutoka mbinguni? Hello? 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 Pamoja kwamba hatugombani. Tunajaribu kuwekana sawa kama Kristo Katoliki. Amina. Mwambie jirani, wewe jirani, unawekwa sawa kama Kristo aenda mbinguni. Ili tutengeneze tufanye vitu bora. Ifike mahali watu wa Mungu, kila tunachotamka ndicho kinachotokea. Amina. Twende jambo lingine ili nisiganogewe hapa. Kwa hiyo Stefano alikuwa anaona mambo ya mbinguni. Kwa ukijazwa utayaona ya mbinguni, utatazama na utayaona. Namba 8, kuna ujasiri wa mambo ya kimungu. Kuwa na ujasiri wa mambo ya kimungu. Unapokuwa umejazwa Roho Mtakatifu, unapokuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, umejazwa ukawa na ushirika wa Roho Mtakatifu, unakuwa na ujasiri wa mambo ya kimungu. Leo hatuna ujasiri wa mambo ya kimungu. Hatuna ujasiri wa mambo ya kimungu kwa sababu hatuna nguvu za Roho Mtakatifu. Angalia tu, ukitaka kujua ujasiri wa mambo ya kimungu tunao mdogo, twende kwenye jumuiya tu. Kwenye jumuiya tu, mwenyekiti akisema mama wako tushirikishe neno, anasema asemage mwenyekiti. Unasogea, unamwambia mwazini wa WAWATA, Tushirikishe sasa. Aseme mama ana. Nini? Hatuna ujasiri wa mambo ya kimungu. Hatuna ujasiri tunaomba mbele za watu tukatoa neno. Unakwenda kwenye jumuiya, siko mbali na mchunga aliyepita. Hauko mbali na mchunga aliyepita. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanao unaona kama anaweweseka, unapiga makelele kama mwanao. Wakati mtoto akiweweseka, mtu wa Mungu Mkristo unanyosha mkono, unamwombea. Ndivyo katekisimu inavyoturuhusu kwamba mtu akiumwa tunaonyesha mkono, tunamwombea. Kama hujui kuandika, baadaye nikishukuja nikufundishe ilipoandikwa. Wale wengine walikuwa wanakuja asubuhi niwafundishe ilipoandikwa. Katekisimu imeelekeza kwamba kama mtu hawezi, kuna kitu kinaitwa maombezi. Nyosha mkono muombee. Biblia Injili ya Marko inasema wote nyoshia mikono uweze kupona. Hasa mtoto wako anaumwa unakimbia tu. Kwa nini? Ujasiri wa mambo ya kimungu hauna. Lakini kama una muunganiko na Roho Mtakatifu, unanyosha mkono na anapona na unasonga mbele. Hiyo emergency leo itafanya kazi. Huyo roho leo hakuna emergency, leo ameanza na wewe. Sikia nikwambie, hata kwa Yesu kulikuwa na wanafunzi kwa siri. Leo na wewe yawezekana utaanza kuwa mwanafunzi wa Yesu kwa siri. Utajazwa, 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 utajazwa na utajaa. Na ukiondoka utaona nyimbo zikibadilika. Simba wa Yuda anaunguruma, Simba wa Yuda. Wewe kama ushazoea pinda mgongo, pinda mgongo, pembe la ng'ombe. Leo utaimba Bwana mfalme. Utasikia sauti na nyoka, kwani nimejazwa na Roho wa Bwana. Kuna mambo mengine hautakuwa ndani yako. Ukienda kwenye kwaya, mwalimu akinyosha kiweka nyimbo, nimetafakari habari za na ndugu wanipenda, njema wa Yesu. Yaani hautasumbuka, utaona mambo yakitiririka peke yake bila kutumia nguvu. Mtakatifu kunyanyua watu wa Bwana. Hii ni saa ya Roho Mtakatifu kuinua walio wanyonge na kuwajaza ujuzi na kuwajaza ujuzi. Wewe unakaa kinyonge nyonge, hizi kati ya kawaida. Hii nyumba unajenga nyumba matofali yanakaa hivi. Utajenga nyumba iliyonyooka kuliko vingine. Oh, Bwana ameshuka kwa ajili yetu sisi. Imefika mahali watu wa Mungu hata kutengeneza kitumbua, tangu babu mababu na mababu, kitumbua cha mduara tumefilisika.